Bwana, chochote unaweza kufanya, lakini pia usipate sapoti kutoka kwa mtu wowote na watu wowote wasiweze kukuelewa kutokana na zile changamoto ambazo unazipitia. So juzi tumeona kwenye industry ya music mtu kama Jay Melody kaamua kuacha mziki, lakini pia nyuma tulimuona mtu kama Vanessa Mdee pia naye kusema kaacha mziki kwa sababu ya kile ambacho anakifanya haoni kama kinamuingizia kwa ukubwa huo. So lakini hatutakiwi kukata tamaa kwenye kile ambacho tunakifanya. Lakini leo kwa Kayumba kimekuja tofauti sana kwa upande wake kwa kile ambacho anakifanya. Hustling zake tunaziona kwenye industry mzima ya music, lakini pia tunaziona namna gani alipambana mpaka kuwa mwanamuziki wa kweli kama ambavyo inafahamika kwa muda huu hapa, anza kule BSS mpaka kufikia kwa muda huu hapa mpaka kuwa Ziwina. So tulimwona hustling yake kubwa sana. Lakini Kayumba ni yule mtu ambaye aliachia ngoma tofauti tofauti zikiwemo ngoma ya Mama, Umeniweza ambayo kamshirikisha Lina na ngoma nyingine nyingi sana ambazo zinaendelea kufanya poa. So bila ya kelele, bila ya maneno, bila ya kusema kitu chochote. Lakini pia hili sasa ambalo ni kubwa sana kwa Kayumba ambalo kaamua kulishare kwenye ukurasa wake wa Instagram asubuhi ya leo na kumshukuru boss Joseph Kusaga, kumpa hongera kwa wimbo wake ambao unatambulikana kwa jina la Mama, ambao Joseph Kusaga aliamua kuachia hisia zake na kumwambia hongera sana, nyimbo ya Mama ni good work, maana yake ni kazi mzuri. Kayumba naye baada ya kuona ile comment ambayo imetumwa na Joseph Kusaga, so naye akaamua huu ni muda sahihi wa kumjibu na kuamua kuandika kwenye peji yake ya Instagram. Hakuna neno kubwa ninaloweza kusema zaidi ya alhamdulillah. So Kayumba huyo na maneno yake, sio rahisi kuweza kushare kila jumbe za pongezi ambazo unapewa, lakini hii ya boss Joseph Kusaga naomba kushare hapa kama sehemu ya kuonyesha baraka ambazo Mungu anazidi kunishushia kupitia kipaji changu na pia kupitia wimbo wangu huu wa Mama. So akaika hashtag kupitia wimbo wake wa Mama, lakini akaendelea kusema sisi ni vijana ambao wakati mwingine vipaji vyetu tunavipambania kwa njia ngumu sana, na kuona imefika hatua mtu ambaye ni kama baba yangu ama bosi wangu. Kila kijana anatamani kufanya kazi na Joseph Kusaga, kila kijana anatamani kupewa pongezi na Joseph Kusaga, lakini akaamua kuweka wazi na akasema pongezi za wazi hizi kwangu, siwezi kuacha kumshukuru Mungu. So lakini hakuishia hapo, Kayumba akaendelea kusema Joseph Kusaga, nashukuru sana bosi, hakika umenipa nguvu mpya kuendelea kuwa kioo cha jamii na kutoa nyimbo ambazo zitaendelea kuigusa jamii. Akaendelea kusema hii kwangu ni kubwa sana, nashukuru Mungu. So nikwambie huyo ni Kayumba ambaye kaamua kushare na sisi kwenye ukurasa wake wa Instagram na kutueleza yale ambayo yaliyopo ndani ya moyo wake. So na wewe pia unaweza kuacha comment yako hapo kwa kile ambacho Rais Kayumba kwa upande wake kimekuwa ni sawa, lakini pia unaweza kulike, kushare na kusubscribe channel yetu Baraitu Daddy Paul wa Mshindo TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.